Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Magharibi Unguja wamefanya kongamano kwa viongozi wa jumuiya hiyo pamoja na asasi zingine za kiraia ikiwemo jeshi la polisi. Kongamano hilo lilifanyika katika tawi la Kiembe Samaki, wilaya ya Dimani, kichama CCM. Kongamano hilo limezungumzia suala zima la mmong'onyoko wa maadili na suala zima la udhalilishaji kwa wanawake, wazee na watoto. Mgeni rasmi katika shughuli hiyo, naibu katibu mkuu Jumuiya ya Wazazi CCM Zanzibar, Mheshimiwa Osman Ali Maulid, amewataka viongozi na wazazi kuwa mstari wa mbele katika kufichua wanaotenda vitendo hivyo visivyo na maadili na kutokubalika katika jamii.
Polisi, lakini wakati mwingine sisi tuna matatizo yetu. Wewe hata kama mjomba, kama shangazi kafanya kitendo hiki, huyo si mtu huyo, lazima tuwashughulikie. Zanzibar sote tuko wenyewe kwa wenyewe, huzunguki hapa. Nenda kapose mahali popote kule, mwisho wa watu nyingine wamekuta hapo hapo. Nenda kampigie mtu yoyote, utakuta umempigia ndugu yako, jamaa yako. Kwa tulipochanganyikana Zanzibar, basi hakuna familia ambayo inakosa kuhusiana na familia nyingine kwa njia moja ni hata majirani. Kwa hiyo tukionea haya mambo haya yatatuumiza, na amesema kwamba mkoa huu unaongoza. Sasa kuna kuongoza mambo mengine ni vizuri, lakini haipendezi kuongoza katika masuala kama haya. CCM oye! Kama tumeyaona tuyatafutie mwarobaini wake, lakini masuala ya uzalishaji wa watoto kijinsia sasa yawe basi.
Nao viongozi mbalimbali waliohudhuria katika kongamano hilo wamekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na swala hilo.
Mahudhurio yangu hapa kwa ajili ya kushiriki katika kongamano hili la mkoa wa jumuiya ya wazazi mkoa. Kwa kweli mada zilizokuwepo hapa ni za udhalilishaji katika hasa masuala ya kijinsia na udhalilishaji. Hili swala la udhalilishaji hasa katika hali ya kisasa hivi Zanzibar ilivyo ni swala ambalo mimi kama kiongozi wa kijiji cha Upele, mimi kama kiongozi wa wilaya katika masuala haya mimi nalani vibaya sana. Na ni masuala ambayo hayaleti katika mtazamo mzuri katika jamii, hata katika yale mazingira ya kimalezi, mazingira ya kiuonevu, kwa sababu unaweza kumfanyia mtoto bila ya kwamba hana hatia yoyote, ukaweza kumlahai au ukaweza kumrubuni, ikawa kwa jambo dogo tu kujinufaisha wewe bila kuweza kujua kwamba wewe na wewe una jamii, una wajibu ule ule wa kimalezi, kwamba unapokuwa unashindwa kujua kwamba mwanao umlee vipi, je, we mtoto wa mwenzio utamfanya vipi? Kwa hivyo ni masuala ambayo yalikuwa kwa upande wangu mimi nalani na kwa upande wangu mimi nasikitikia.
Mimi katika swala lilokuja nalo hapa la kongamano, kwanza tumeambiwa habari ya udhalilishaji, ndio swala kubwa tukuja nalo. Hili swala kusema kweli sisi tunalipinga sana, tena sana, viongozi tunalipinga. Lakini sijui kinachochelewesha kitu gani mpaka hili swala linakuwa halimaliziki. Kwa sababu kila usiku ukacho ukifungua redio utasikia mtoto wa miaka 2 kadhalilishwa, mtoto wa miaka mzee wa mtu mzima miaka 50 kadhalilishwa, maana kuna wazee wengine wanakuwa hawajiwezi miaka 50. Kwa maana hili swala tunaona serikali tunataka walifanyie kazi. Kulifanyia kazi kwenye yule mfanyaji lile jambo yule achukuliwe hatua za maana hatua kubwa.
Kwa wanawake wenzangu, naomba tusichoke, watoto wetu tusichoke. Mtoto kafanya kosa, tukimpeleka hospitali tumhakikishe sasa ushampeleka hospitali, kwanza mpeleke hospitali bila kumkosha kwanza, usimkoshe, mpeleke hospitali kwanza. Na kisha hapo ukimpeleka polisi usichoke na usipende sana kuchukua rushwa, huku mtoto anaumia. Ukishachukua rushwa, ukishakuwa pesa chochote unaika ndani huko na mwingine. Kwa hiyo kina mama tusichoke kuhusu swala hili.
Nikiripoti mimi ni Sabra Ramadhani Abdallah, mwanahabari kijana. Endelea kusubscribe channel yetu ya wana.